Nao tunawapongeza sana wachezaji wetu. Tumeufunga mwaka wa 2023 kwenye ligi tukiwa na pointi 3 na tumetengeneza gap nzuri sasa hivi. Kama tutashinda Poro vetu, maana yake gap kati yetu sisi na Azam itakuwa ni pointi 5, gap kati yetu sisi na Pwagu itakuwa ni pointi 4. Kwa hiyo maana yake tutakuwa tumejiweka vizuri kwenye mbio za kwenda kutetea uchampioni wetu wa ligi msimu huu.
Hapana shaka ulikuwa mchezo wa ushindani mkubwa kweli kweli.
Yes, ushindani ulikuwepo, ndio maana nakwambia tunawapongeza Tabora United kwa mechi nzuri. Standard yao ambayo wako nayo, tunawatakia kila la heri kwa mechi zinazofuatia, waendelee kupambana hivi. Sio waje leo kwa ajili ya kukamia tu. Waendelee hivi hivi. Wanaweza wakawa na msimu mzuri. Kama leo wamekamia basi tutaona mechi zinazofuatia, lakini kwa leo wamecheza mechi nzuri, wamepambana, wameonyesha kwamba wana uwezo wa kushindana kwenye uwanja wowote, wakapata matokeo ambayo wanahitaji. Kwa hiyo sisi tunaheshimu football, tunatoa credit kwao, lakini tunawapongeza sana wachezaji wetu, wamefight mpaka tumeweza kuondoka na point 3. Pata goli la set pieces pekee kwenye mchezo wa leo. Hatujapata goli la open play, maana yake pia wapinzani wamecheza vizuri. Maana tutoe credit kwao kutuzuia 90 minutes bila kupata goli la open play. Ni individual brilliance za Stephane Aziz Ki zimeweza kutugea ushindi siku ya leo. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunapongeza sana wachezaji wetu wa kupambana siku ya leo. Unapokuwa na wachezaji wenye quality kama Aziz Ki kwenye tough match kama hizi ambazo labda pitch hairuhusu mpira kutembea sana, you need quality za set pieces. Set pieces labda kwenye kona, kwenye hizo free kick, mtu mmoja ambaye anaweza kuamua. Na ndio maana tuna wachezaji hawa kwenye timu yetu. Kwa hiyo sisi hatumtazami Aziz Ki peke yake kama mtu ambaye ametusaidia. Ndio kazi ambayo tumemtoa nayo huko Burkinabe kumleta hapa kuja kuifanya. Ni mchezaji mzuri mwenye quality kubwa, na unavyozungumza sasa hivi ana goli 10 kwenye mechi 11. Ndiyo mfungaji kinara mpaka sasa hivi kwenye ligi yetu. Kwa hiyo sisi tunajivunia sana kuwa na player wa aina yake, amefanya jukumu lake, lakini pia ukiangalia kwenye safu ya ulinzi leo, Sure Boy akiilinda vizuri back four yake, Baka, Dickson Job, Kibwana, wote performance, kina Kibabage pia wameweza kuhakikisha bao la Azizi limesalia kuwa bao la ushindi kwenye mchezo wa leo. Kwa hiyo ni collective responsibility ambayo imetupatia ushindi siku ya leo. Kauli yangu ni ile ile. Mmaliziaji maana yake unazungumza magoli.
Ndio.
Nani kinara magoli mpaka sasa hivi?
Aziz Ki.
Anatoka Yanga na goli 10. Maana yake hamtosheki na dozi tunayowapatia. Na ndio maana nikawaambia mnachokitafuta mtakipata. Si mnataka tulete mtu ambaye anafunga magoli 20 zaidi ya 10. Kwa hiyo mnachokitafuta kila siku mnakiulizia na hakiko mbali. Nimewaambia kutoka leo, kutoka jana muhesabu siku. Leo ni siku ya 6 inamalizika. Kesho tunakwenda siku ya 5. Ikimalizika siku ya 5, ya 4, ya 3, ya pili, ya kwanza, mlichokuwa mnakitaka mtakipata. Ni ubora ambao tumeutengeneza. Yaani daraja la Yanga lilipo ndio linafanya watu waone kwamba Yanga itakuwa impige mtu 10, itakuwa impige mtu 20 kwenye mechi. Kwa hiyo mashabiki, hasa mashabiki sio nyie tu wachambuzi, Yanga bado mmezoea Yanga ikipiga mtu 10, 20, kwa hiyo mnataka itufikie level hizo. Sisi tumewasikia kilio chenu, watu tumewambia endeleeni kuhesabu hizi siku, tutakuja kuwafurahisha. Si mnatafuta mpate mateso, mtayapata, wala msijali. Tulikuwa tunataka tufanye msimu ujao, ila mnatulazimisha. Kwa hiyo tumearudisha nyuma padisha dogo. Hesabuni siku, bado siku 6 mtakuja kufurahi. Sawa.
Ali, watu walikuwa wana
Bwana, ete jogoo, ete jogoo.
Kumbe la kwako hili?
Huyu bwana
Engineer Hersi
Huu wa kwako huyu.
amekabidhi jogoo kwa rais.
Ah, ili kwa ajili ya
kwa rais.
Kwa ajili ya Engineer Hersi.
president. Kunywa juu ionekane.
Huyu jogoo ni kwa ajili ya President Engineer Hersi, mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika. Ndugu yangu amezungumza kidogo hapa, Watanzania wajue wamemtoa wapi huyu.
Sio rais wa Yanga peke yake. Eh bana, vipi ndugu yangu?
Bana fresh.
Shwari, unaitwa nani?
Naitwa Innocent Chomola Masaka Stefano, mtoto babangu mdogo Nyenze. Kama nafahamu Nyenze Mwimabucha Dodoma nzima. Ndio ndo mimi hapa.
Tuambie nini kilikuvutia kwanza ukasema huyu president wa Yanga Afrika
E bana, kwanza
Wewe mbona ali wewe lia kidogo.
nimpelekee jogoo?
hakuna rais wa mpira kama Engineer Hersi.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo,
Kwa hapa Tanzania hakuna. Hakuna. Kwanza anajua mpira, anajua wachezaji. Nampenda sana.
ngoja jogoo la engineer liongee. Jogoo ongea kidogo. Ndio.
Special kwa engineer funga mwaka.
Amefurahi pia Yanga.